Ni jambo gani ambalo pengine Billnass limemkuta kwa sababu ya ujumbe huu ambao ameuandika kwenye peji yake ya Instagram, ujumbe ambao nafikiri umebeba mengi mazito ndani yake. Ameandika, to all young people, wadogo zangu na rafiki zangu mliobarikiwa vipaji mbalimbali, kabla ya kuingia kwenye tasnia yoyote inayohusiana na umaarufu Tanzania, muombe sana Mungu akupe nguvu ya uvumilivu na roho ya kustahimili. Huku kuna kila aina ya vita, usaliti, ushetani, dhulma, kuanzia kwenye wadau, managers, distribution companies, labels na kadhalika. Swala la kutajirika ama kupata pesa kupitia hizi kazi sio rahisi kama unavyosikia, ila kupata msongo wa mawazo, kupoteza maisha, kupata maradhi, kuchanganyikiwa ama kuingia kwenye addiction mbalimbali ni rahisi kuliko kutengeneza pesa. Ni vyema kuwa makini sana na kuingia kwenye tasnia ukiwa na utayari, lakini usiache kumweka Mungu kwanza, maana unaweza kupambana ili uisaidie familia yako, kumbe ndio unaenda kuleta janga ambalo familia yako ndio itakuwa kwenye jukumu la kuteseka kukusaidia. So sijui kiukweli, ukiangalia ujumbe wake umebeba mambo mengi ambayo pengine yeye mwenyewe anayapitia ama ameshayapitia, na ndio maana ameamua kushare hivi kuwashauri vijana wengine ambao wanataka kuingia kwenye industry ya umaarufu kupitia tasnia mbalimbali, muziki, movie na maeneo mengine hapa nchini Tanzania. Anasema kwamba kupata pesa sio rahisi kama ambavyo inaonekana, ila rahisi sana kupata maradhi, kuingia kwenye addiction, kupata stress na mambo mengine mengine yote sana. Sasa anyway, sijui kiukweli, lakini nafikiri ukiangalia kwa undani hiki ambacho amekiandika, you can see kwamba kuna namna ambayo Billnass anajaribu kuelezea. Hawezi kusema direct ni kitu gani ambacho anakipitia, lakini kuna namna ambayo imefanya pengine yeye aweze kusema haya yote, na ni kutokana labda na makubwa ambayo yamemsibu. Niambie kwenye sehemu ya comments hapo una mtazamo gani, lakini pia nikukumbushe ku subscribe hapa SnS kwa taarifa nyingine kila wakati.